Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa kijiji cha wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Sikuongeza neno zaidi. Mimi nina akili zangu timamu, nilishajua kwa nini alinijibu vile tuliagana akaondoka. Nilitupia macho vizuri mle chumbani kwa mwanga wa kibatali, nikagundua kile kilikuwa chumba cha babu. Na kweli wakati tunaingia kulala, babu alikuwa kwenye kisebule. Hapo kwenye kisebule palikuwa na kitanda cha kamba, na yeye alikaa hapo. Kwa hiyo alinipisha chumba. Na mlango wa bati wa chumba ulikuwa hauna kitasa. Kwa hiyo ulikuwa narudi wenyewe hadi unajibamiza. Lakini ulikuwa hauwezi kufunga ili mtu asiingie. Hata hivyo sikuwa na sababu ya kuufunga kwa komeo kwa sababu babu alikuwa analala sebleni. Dakika kama 10 baada ya Dani kuondoka, mimi nilikuwa na utafuta usingizi. Lakini kabla sijaupata, ghafla nilijikuta nikisinzilishwa bila hiari yangu. Yaani kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Halafu nikaanza kupokea makofi ya kichwani, pa pa pa, huku aliyekuwa akinipiga akiniuliza kwa ukali, ulikuwa unacheka nini kule mtoni? Ulikuwa unacheka nini na kuuliza? Pa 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 pa. Aisee, nikawa nataka kuamka nashindwa. Nataka kumwita Dani, sauti haitoki. Nataka kupiga kelele, sauti haitoki. Nikataka niinue mdomo ili nimshike aliyekuwa akinipiga, lakini pia sikuweza. Yaani nilikuwa najiona kabisa kwamba sipo usingizini, lakini siwezi kufanya lolote. Kufumba na kufumbua. Nilikurupuka na kukaa kitandani huku jasho likinitoka, huku nikihema kwa nguvu. Kuangalia miguuni nikaona miguu ya mtu inaishia huku mlango ukijifunga, kuashiria kwamba aliyenipiga alikuwa anatoka chumbani kwangu. Nilishuka kitandani haraka sana nikaenda kufungua mlango. Nikamwona babu anapandisha miguu juu ya kitanda huku akijifunika shuka. Basi nilirudi nikapanda kitandani kulala. Sikupata usingizi haraka. Nilikuwa naogopa kurudiwa kupigwa tena. Nilijishika kifua nikisikilizia mapigo ya moyo. Nilijiuliza anaweza kuwa babu ndiye alinipiga makofi. Nilipata jibu anaweza kuwa yeye kwa sababu ya lile swali kuwa ulikuwa unacheka nini kule mtoni? Kulipokucha nilitoka nje nikakutana na Dani akitoka kununua vitafunwa. Tulisalimiana huku akisema tulisahau kumbe siku hiyo ilikuwa Jumapili kuna kwenda kanisani. Nilimwambia twende kanisani, tukitoka ndio twende, akasema sawa. Nikamuuliza aliko babu. Akasema amepeleka mbuzi machungani halafu ataunganisha kanisani. Mama naye alishakwenda kanisani. Nikamuuliza baba je, akaniambia bado amelala. Baada ya kunywa chai tuliondoka kwenda kanisani. Mke wake na mtoto walikuwa mbele yetu. Ndipo nilipoamua kutumia nafasi ile kumsimulia mkasa ulionikuta usiku chumbani baada ya yeye kuondoka. Selesi, ni kweli? Aliniuliza hadi akasimama. Nakwambia kweli Dani. Nilitaka kukupigia simu usiku ule ule nikaona nitakusumbua. Dani hakusema neno. Tukaendelea kutembea kwenda kanisani. Nakumbuka mbele yetu kwenye uchochoro alitokea mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa gauni la kitenge.
lililofanana na kilemba alichovaa kichwani, pamoja na kipande kingine cha kitenge hicho hicho alikitupia begani. Dani alishtuka sana alipomuona yule mwanamke. Yeye alitusalimia, mimi nikaitika na kumpa shikamoo. Lakini Dani hakuitika. Halafu pia alitembea polepole kuliko mwanzo kama aliyetaka yule mwanamke atangulie atuache. Alipokuwa mbele yetu, Dani akaniambia, huyu mwanamke mjinga sana, yani anakujaje kanisani vile? Haoni aibu? Anafikiri kila mtu ni kipofu. Nilimuuliza Dani amefanya nini, hakunijibu. Aliendelea kumshangaa yule mwanamke. Tulipotembea mbele kidogo, Dani akaniuliza, kwani Selesi, wewe humjui yule mwanamke? Jana wakati kigiza kinaingia ingia alikuja nyumbani akamwita mama. Wakaongea pembeni kisha mama akarudi ndani. Alisema Dani. Nilimwambia Dani namkumbuka. Lakini amefanya nini, mbona umemwita mjinga sana? Safari hii Dani hakunijibu. Macho yake yalikuwa yamekaza mbele. Basi isivyokuwa bahati tulikuta ibada imekwisha anza na watu walikuwa wengi. Lakini wengine walikuwa wakiendelea kuingia. Ibada ilikwenda vizuri hadi ulipofika muda wa waumini kwenda mbele kula mwili wa Kristo. Kwa Wakristo wa Katoliki wananielewa vizuri katika hili la mwili wa Kristo. Mimi sikuwa tayari kwa kula mwili wa Kristo siku hiyo, kwa sababu kiutaratibu lazima uwe umeungama dhambi zako siku moja nyuma, ndiyo uwe na sifa ya kupokea na kula mwili wa Kristo. Basi waumini walipita mbele na kujipanga kwa ajili ya kupokea huo mwili wa Kristo, ambao kwa kawaida ni kipande cha mkate wa unga wa ngano kama sikosei, unakuwa chembamba kama karatasi alafu cha duara kama ukubwa wa shilingi 500 ya chuma au kuzidi kidogo. Kwa jina la kiibada huitwa Ekaristi Takatifu. Padri alikuwa akipita kuwapa Ekaristi Takatifu kila muumini aliyekuwa amefika mbele. Nilimuona mama yake Dani naye alipita mbele kwenye foleni. Akapewa akala kaondoka. Nilimuona babu naye ambaye usiku alinipiga makofi ya kichawi, naye alipewa akala kaondoka. Nikamwona mke wa Dani naye alipita akapewa akala akaondoka. Dani pia alikwenda mbele akapewa akala akaondoka kurudi tulipokaa. Na nilimuona yule mwanamke ambaye Dani alimuita mjinga sana, ambaye alikuja nyumbani jana jioni akamwita mama yake Dani, naye alipita mbele. Lakini zamu yake ilipofika nilishangaa kumwona padri akimruka bila kumpa mwili wa Kristo. Padri alipofika mwisho alianza kurudi akiwapa wengine mwili wa Kristo. Alipofika kwa yule mwanamke alimwangalia, kisha akamsogelea mpaka jirani na kumuinamia. Akaongea naye jambo kisha hakumpa mwili wa Kristo, akaendelea kuwapa wengine. Kanisa lilitaharuki. Watu walikaza macho kumwangalia yule mwanamke wakati anaondoka bila kupewa mwili wa Kristo. Hakurudi kukaa mahali pake, alitoka nje kabisa. Nadhani aliondoka moja kwa moja kwenye eneo la kanisa. Nilimwangalia Dani ambaye na yeye alikuwa akimwangalia yule mwanamke anavyoondoka kwa kumshangaa sana. Kanisa lote liligeuka kumwangalia anavyotoka. Baada ya kumaliza kutoa mwili wa Kristo, kuliimbwa nyimbo kadhaa kisha padri akasoma neno na kumaliza ibada. Lakini alipofika mwisho kabla yeye kuondoka ili waumini nao waondoke, alisema, ndugu zangu waumini wa kanisa hili, sisi watumishi ambao Mungu ametutuma kuwachunga nyinyi kama kondoo, ametupa uwezo mkubwa sana kuona mambo mengi.
Siku moja nilikwenda makaburini kule muda wa saa 5 usiku. Nilishangaa sana kuwakuta waumini wangu wanachezea makaburi ya watu ambao wametangulia mbele ya haki. Kiukweli niliwafukuza. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi. Jumapili wote niliwaona wamekuja kanisani hapa. Na muda wa kula mwili wa Kristo walikuja mbele kupokea. Sasa mimi nikajiuliza, mtu anawezaje kula mwili wa Kristo hali ana dhambi? Hivi, mnajua madhara ya kula mwili wa Kristo huku na uchafu? Hebu sikia hii ya Mtume Paulo kupitia kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 30. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isiyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu na watu kadha wa kadha, wamelala kwa kuula mkate wakiwa na dhambi. Padri akasema, tunapoambiwa wapo watu walikuwa hawawezi, maana ya kutoweza kwa lugha nyingine walikuwa wagonjwa. Tunapoambiwa wapo watu kadha wa kadha wamelala, kwa lugha nyepesi wamekufa. Kweli wewe Mkristo unacheza juu ya makaburi ya wenzako, halafu asubuhi unakuja kula mkate wa Bwana. Utakuwa na afya kweli? Utaishi kweli? Utakufa tu. Leo wengine mnadiriki kuja kanisani bila kuvaa hata nguo moja, hata nguo ya ndani tu. Jamani, mnakuja uchi, uchi kabisa wa mnyama, na mnakaa kwenye ibada. Mnadhani mapadri ni vipofu? Mapadri sio vipofu ndugu zanguni. Mapadri tuna macho ya mwili na ya roho. Acheni mambo hayo. Nasema acheni. Mkirudia tena mimi nitawataja waziwazi. Basi padri alipomaliza aliondoka na msafara wake, yani wasaidizi. Waumini nao walipotoka nje ya kanisa walisimama kwa makundi makundi wakiongea. Ni dhahiri walikuwa wakimjadili yule mwanamke ambaye alitoweka eneo lote la kanisa, hakuonekana kabisa. Wakati mimi na Dani tunatembea kwenda kwenye mashamba ya mpunga, nilimuuliza Dani nini kilitokea kwa yule mama. Akacheka kidogo kisha kaniambia jambo la kushangaza sana. Selesi, yule mwanamke ni mjinga sana. Wewe una macho mawili, padri ana macho matatu. Wewe ulimwonaje? Nilimwona amekataliwa kupewa mwili wa Kristo na padri. Nilimjibu huku nikitarajia kusikia makubwa zaidi kutoka kwake. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Yule mwanamke aliingia kanisani akiwa uchi wa mnyama. Kama alivyoongea padri, hajavaa nguo hata moja. We hukunielewa pale tulipokutana naye akitoka kwake nikakwambia ni mjinga sana. Anadhani watu wote ni vipofu, hukunielewa. Aliniambia Dani. Nilishangaa sana. Nilijiuliza, hivi inawezekana ikawa ni kweli? Lakini Dani, padri hakumtaja yule mwanamke. Alisema kuna watu mmekuja, sio kuna mtu amekuja. Nilimwambia Dani, Selesi, yule ni padri, hawezi kutaja jina, anatumia hekima zaidi. Dani, yule mama alivaa gauni la kitenge na kilemba cha kitenge, akatupia kitenge kingine begani. Unasemaje alikuwa uchi wa mnyama? Selesi, wewe hujui lolote. Tena ni mweupe sana. Ndio maana babu walikupiga makofi usiku. Lakini mimi hapa kijijini nimejifunza mambo mengi sana. Nimekutwa na mambo mengi sana. Mimi sio mchawi Selesi, lakini wachawi na wajua. Wamejaa tele hapa kijijini. Ndio maana wanalima sana mpunga lakini hakuna maendeleo.
Utayaona mengi kwa kipindi utakachokaa hapa. Lakini kumbuka maneno yangu kwamba wewe ni mgeni wangu. Niliwashangaa sana wanadamu. Nilijiuliza kwa nini hawamwogopi Mungu? Kwa nini hawana hofu ya Mungu? Afadhali yule mama angeenda sokoni huko akatembea akiwa hana nguo. Angeenda mashambani huko akalima wakati hana nguo. Lakini sio kwenye nyumba ya ibada, yaani nyumbani kwa Mungu. Maana kanisani ni nyumba ya Mungu. Basi jioni kama tulivyopanga tulifika kwenye mashamba. Watu walikuwa wengi sana. Wengine walikuwa na vijana wao wake kwa waume wamebeba mafurushi. Wengine wana mikokoteni. Ili mradi shughuli zilikuwa zikiendelea kama kawaida. Dani akaniuliza, unawaona wale wanawake kule wako saba wanavuna mpunga? Niliangaza macho kweli nikawaona na nikamjibu kwamba nawaona. Wana nini? Nilimuuliza Dani. Wewe unawaona wamevaa nini? Nilirudia kuangalia, walikuwa wamevaa magauni wote bila kujifunga kanga kama wanawake wengine wanapokuwa katika shughuli za mashambani. Pale hakuna aliyevaa nguo hata moja. Wote wako uchi wa mnyama. Ila wewe unaona wamevaa magauni. Hata watu wengine wenye macho kama yako wanawaona kuwa wamevaa magauni. Dani aliniambia kuwa mchawi akiwa uchi kwa kila anachokifanya, anakifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo yule mwanamke aliyeonekana amevaa gauni kanisani, kama asingejulikana na padri, angejitengenezea mazingira kwamba yeye ni mcha Mungu mzuri sana. Alichonishangaza Dani ni pale aliponiambia kuwa wale wanawake wote walikuwepo kanisani sambamba na sisi. Basi siku hiyo nilinunua mpunga magunia 10, tukayapeleka mashineni kwa ajili ya kuukoboa. Naye mtu wa mashine tulimkuta amekaa mlangoni, tena katikati, halafu anaangalia ndani badala ya kuangalia nje wanakotokea wateja, kiasi kwamba hakuwa anajua aliyekuwa anakuja nyuma yake ni nani. Dani alinionyesha kwa kumnyosha kidole huku akininong'oneza kwa kusema, hiki ndio kijiji cha wachawi kilivyo. Hapo akisema akae kuangalia wanakotokea watu hapati mteja hata moja kwa siku nzima. He, niliguna. Sikusema kitu zaidi, tuliacha magunia yetu tukarudi nyumbani. Pale nyumbani tulimkuta mama na mke wa Dani, baba na babu hawakuwepo. Dani aliingia ndani akakaa kwa muda kisha akatoka. Nadhani alikwenda kuongea na mama au na mkewe. Mara mama akatokea, nilimsalimia. Baada ya kuitikia akasema, miona alichokifanya mama Jaluo kanisani leo. Mtu unakwenda kanisani bila kuvaa nguo kweli? Nilimuuliza mama kwa nini sisi watu wengine tulimuona amevaa gauni la kitenge kumbe sio. Akasema wanachokifanya ni kwamba asubuhi ile alivaa gauni lake la kitenge akalinuizia kwa kusema kuwa asije mtu akajua alichovaa kisha kalivua lile gauni. Baada ya hapo kila anapopita au kwenda hakuna aliyemuona. Watu wanamuona kwa vazi la mwisho kulivaa na kulivua. Hapa Mama Dani alimaanisha kuwa yule mwanamke alivaa gauni kisha akalivua. Baada ya hapo watu wakamuona amevaa gauni kumbe yu uchi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.